Maadi waliangamizwa kwa upepo mkali usiozuilika aliowapelekea masiku 7 na michana 8, moja kwa moja bila kusita. Utaona watu wameanguka kifudifudi kama kwamba ni magogo ya mitende yaliyolala chini, matupu ya wazi ndani. Basi je, unamwona mmoja wao aliyebakia? Historia ya bara Arabu inarudi nyuma sana. Visa na mikasa ya zamani isiyokuwa na hisabu ya wakazi wa jangwani, mabedui, vimepokezeana kutoka zamani hadi siku hizi. Moja katika ngano hizo inazungumzia kuhusu jiji kati ya mchanga, matuta au machuguu uliokuwa kete jangwani. Juu ya ardhi ya kufisha kando yake, jiji lilikuwa tajiri na lenye rutuba. Watu wa jijini walifurahia hali nzuri. Hata hivyo, kulingana na kisa, watu wa jiji walitenda dhambi kubwa na wakadhalilika kwa adhabu kuu kwa hilo. Tufani kali ya mchanga iliwaangamiza kama ambao hawakuwepo. Watafiti wa mambo ya kale wakiwa Oman, kusini mwa Arabuni, wamefunua ya kuwa hekaya hii ni kweli wala si ngano kabisa, na kwamba watu waliotajwa katika mapokezi ya zamani ni watu wa Ad waliotajwa ndani ya Quran. Mraibu wa utafiti wa ufukuaji Nicholas Clapp ndiye aliyevumbua jiji lililotoweka katika vifusi na kushinda tuzo la mtengenezaji filamu za kustakabadhi documentary. Clapp alikumbana na kitabu cha kutia moyo katika kudurusu kwake mambo ya historia ya Waarabu. Kitabu hiki kiliitwa Arabia Felix, kilichoandikwa na mtafiti wa Uingereza Bertram Thomas mwaka wa 1932. Arabia Felix ni jina lilipatiwa na Warumi kwa sehemu ya kusini mwa Arabuni na linamaanisha Arabuni iliyoneemeka. Sababu ya hili ni vile wakazi wa eneo hilo kwa zama za kale walijulikana kama watu walioneemeka mno kwa zama hizo. Lakini vipi iwe hivyo? Watu wa eneo hilo walizalisha na kuuza ubani wa moto, mafusho mazuri kutokana na miti isiyopatikana kwa urahisi ila kwao. Ubani wa moto ulikuwa na thamani kubwa kwa tabaka za watu wa kale na ulitumika kama mafusho kwa namna nyingi za tambiko za kidini. Vipande hivyo vya manukato ya ubani wa moto vilikuwa vikithaminiwa kama dhahabu kwa wakati huo. Katika kitabu chake, mtafiti wa Kiingereza Thomas alidai ya kuwa alivumbua alama za njia ya moja ya watu walioneemeka katika kutafuta tafuta kwake. Huu ulikuwa ni mji uliojulikana na mabedui kama Ubar. Na moja ya safari yake katika eneo, mabedui walimwonyesha njia ya zama za kale, wakisema inaongoza mpaka kufikia mji wa kale unaojulikana kama Ubar. Thomas alikuwa na moyo sana kwa jambo hili, lakini alikufa kabla ya kukamilisha utafiti wake. Nicholas Clapp alidurusu kazi ya Thomas na akaweza kuamini kuwepo kwa mji uliotoweka uliotajwa kitabuni. Bila ya kupoteza wakati, akajitumbukiza katika utafiti wake mwenyewe.
Clapp aliwaomba NASA walinase kwa picha eneo kwa kutumia satellite. Katika picha zilizochukuliwa juu angani zilijitokeza alama za njia kadha zisizoonekana kwa macho ukiwa chini. Clapp alafu alilinganisha picha hizi na ramani za zamani na akapata matokeo aliyotarajia. Njia katika ramani za zamani zilikuwa sawa na zile za picha zilizochukuliwa angani, ambapo njia hizi zilipounganishwa zilikuwa eneo kubwa ambalo lilitambuliwa kuwa ni makazi ya kale. Wakati umewadia kwa Nicholas Clapp kufunga safari. Ilikuwa safari ndefu na iliyojaa na mambo ya fahari, vile ilivyopitia njia zake kwa machuguu ya mchanga usiokuwa na mwisho. Jopo la watafiti kila wakati walitumia teknolojia. Juu ya hilo pia, ulifika wakati jangwa hilo teknolojia haikufua dafu. Mwishowe Clapp na jopo lake waliwasili katika mabaki waliotarajia kuwa ni yale ya mji wa Ubar. Kuanzia wakati wa magofu yalipovumbuliwa, yalitambuliwa ya kwamba ni ya kaumu ya Ad. Yalitajwa katika Quran na mji wa Iram ambao wameujenga. Clapp pia alitumia Quran katika uchunguzi wake. Katika Quran, mji wa Iram umeelezwa kuwa na nguzo ndefu. Pia neno la Kiarabu linalotumika kwa nguzo linamaanisha jumba refu. Kwa maneno mengine, hali ya jiji ilivyoelezwa katika Quran ni kuwa ilikuwa na minara mirefu. Dalili za minara hiyo mirefu zimejitokeza vizuri katika ufukuaji. Shukurani kwa kutumia teknolojia 3 dimension graphics, wanasayansi waliweza kuijenga tena kwa tarakilishi. Dr. Zarin, mwanachama wa jopo la utafiti lililoshughulikia ufukuaji, ameeleza kwamba ni minara hii iliyotofautisha mji huu kando na ufukuaji mwingine uliovumbuliwa, na alithibitisha kwamba mahali hapa ni mji wa Iram ambao ni wa watu wa Ad waliotajwa ndani ya Quran. Je, hukuona jinsi Mola wako alivyowafanya Ad, watu wa Iram, waliokuwa wana majumba marefu marefu ambao hawakuumbwa mfano wao katika miji mingine? Walikadhibisha kina Ad nao, basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu? Hakika tuliwapelekea upepo mkali katika siku ya nuksi iendeleao kwa mpaka leo, ukiwang'oa watu katika ardhi kisha unawabwata chini, wamelala wamekufa, kana kwamba ni magogo ya mitende iliyong'olewa. Watu wa Ad ambao alama zao wafukuaji wamevumbua katika mji wa Ubar walimkana Mtume Hud alayhi salam aliyetumwa kwao mpaka alipogharikishwa na Mola. Qur'ani inasema, basi walipoliona wingu likielekea mabonde yao walisema, wingu hili la kutunyeshea mvua. Wakaambiwa, bali haya ni ile mliokuwa mkitaka ije kwa upesi, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni upepo ambao ndani yake iko adhabu iumizayo. Imefunuliwa katika aya vile watu walivyoona wingu ambalo lingewaletea mateso makuu, bado kwa hilo walikosa kuelewa umuhimu wake, wakiamini kuwa ni wingu la mvua ya kawaida. Hili ni jambo muhimu lililoashiria maumbile ya mateso yale watakayoteremshiwa, tufani ya jangwani. Upepo mkali ulioendelea kwa kupanda kasi baada ya mchanga wa jangwa ulishuhudiana na wingu la mvua kwa mbali. Inawezekana kwamba watu wa Ad walighilibika kwa hili na walishindwa kutambua hatari. Hakika Ubar kama bahari ya Atlantis kwa michanga ulifukuliwa toka daraja za ndani ya mchanga mita kadha kwa unene. Vile ilivyofunuliwa katika Quran, tufani ilidumu kwa masiku 7 na michana 8, ukaleta tani za michanga jijini na ukazika umma wake wakiwa hai. Ushahidi muhimu sana ya kuwa watu wa Ad wamezikika kwa tufani ya jangwa ni neno Akaf lililotumika katika Quran kuwaeleza mahali pa watu wa Ad. Na wakumbushe mwenzi wao kina Ad, Nabii Hud, alipowaonya kaumu yake katika nchi yenye machuguu ya mchanga, na kwa yakini waonyaji wengi walitokea kabla yake na nyuma yake. Akawaambia, msimwabuduni yoyote ila Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuhofieni adhabu ya siku iliyokuu. Akaf kwa maana ya Kiarabu ni machuguu ya mchanga au tuta la mchanga ama mchanga tifutifu wa vibonde. Hii inaonyesha kuwa kaumu ya Ad waliishi maeneo yaliyojaa machuguu ya mchanga. Kwa hivyo maumbile haswa ya kwamba jiji kuwa limezikwa kwa tufani ya mchanga. Janga lililowakumba watu wa Ad kwa hali ya tufani kwa kuwaangusha watu kifudifudi kama kwamba ni magogo ya mitende yaliyolala chini, matupu ya wazi ndani, ni lazima kuligharikishwa umma wote kwa muda mfupi sana. Mji wote na vyote vilivyomo vilizikwa hai chini ya mchanga. Jangwa likaanza taratibu kutandaa baada ya maangamizi ya watu wa Ad. Halikuacha alama zao nyuma, lilimalizana nao. Kwa ufupi, uvumbuzi wa kihistoria na elimu ya mabaki na ufukuaji umethibitisha kuwepo kwa watu wa Ad na mji wa Iram pamoja na majumba marefu yaliyotajwa katika Quran, na wao waligharikishwa kwa namna ile ile ambayo Quran imeeleza. Utafiti umepekua dalili za njia za watu hao kutoka chini ya michanga ya jangwani. Katika Quran Mwenyezi Mungu amefunua ya kuwa watu wa Ad waliipa migongo njia ya usawa iliyonyoka kwa jeuri. Kaumu tulizozifatish wote waliyatenda makosa yale yale, wote walimwasi Mwenyezi Mungu aliyetukuka, walishika miungu mingine bila yeye, walizidi kuwa jeuri duniani bila ya haki yoyote na kugeuka kwenye dhambi za uzinifu na upotofu, na Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Kaumu nyingi zenye hadhi na kustakiri zimeishi kupitia njia ya historia, zimeangamizwa kwa sababu hizo hizo. Tia akilini, haya ni mifano michache tuliyoangazia hapa. Mwenyezi Mungu mtukufu anatuambia kuhusu ukweli huu katika Quran na anatuambia tutafakari sana kuhusu hao. Jukumu letu ni kujifunza na tahadhari ya maangamizi ya watu hawa na kuchukulia ni onyo kutoka kwao. Aya moja katika Qur'ani inasema, basi Adi walitakabari katika ardhi bila ya haki na wakasema, ni nani aliye na nguvu zaidi kuliko sisi? Je, hawakuona ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyewaumba wao ni mwenye nguvu zaidi kuliko wao? Wakawa wanazikanusha aya zetu. Tusiwe ni wenye kusahau ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumhilikisha mtu mmoja na pia kwa ujumla wa watu pale anapotaka. Pia anaweza kuwainusha kwa sharafu wale anaowataka na kuwajalia baraka zake. Vitu vyote vizuri viko mikononi mwake. Mwanadamu wajibu wake ni kubakia kwake kila mara kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zote alizotujalia na kutafuta ridhaa yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa mwito ufuatao kwa binadamu katika aya nyingine za Qur'an. Zimepita adabu namna kwa namna walizotiwa waliokuwa kabla yenu. Basi safirini katika nchi na muone ulikuwaje mwisho wa wale waliokadhibisha. Haya ni maelezo yaliyo wazi kwa watu wote na uongozi na mawaidha kwa wamchao.